Basi tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante. Bwana, umekuwa mwema kwetu. Nilipoongea dakika hizi, naamini kuwa Mungu naenda kunena ndani yetu. Tatufunguanisha kwa neno lako. Mtazamaji huyu atakaposikiza neno hili, Bwana mbariki, mfungue kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kuamini. Sote tuseme amen. Nashukuru Mungu kwa sababu hii ni siku ya tatu inayosema kwamba not my blood, day number 3, ya kwamba tunapoomba neema ya Mungu ikaweze kututosha. Na kuna mambo hufanya damu yako inakuwa na madai kila kuchao. Anajua ya kwamba Mungu anaenda kunena na mtu jioni hii, wewe ambaye unayetutazama, naye Bwana atakubariki. Katika mtandao wetu wa YouTube utaweza kutuangalia katika channel ya Pastor Emoja. Utapata mahubiri yetu yakiwa pale Facebook, Christian Praise Center Church Industrial Area, naye Bwana atakubariki. Unapofika pale waweza tuma dhabihu zako za kusapoti huduma huu, naye Mungu atakuinua. Fungua nami katika Biblia zetu kitabu cha Isaya 34 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Biblia inasema, karibuni enyi mataifa mpate kusikia, sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie, macho kiijazacho ulimwengu na vitu vyote vitokavyo. Amen. Haya, Mungu anaongea na watu hawa akasema, enyi dunia sikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ni watu ambao hawana ile roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa ni watu ambao wanaishi ile roho ya Mungu haipo. Kwa hivyo Bwana ametuma nabii Isaya aongee kwa hawa watu, awaelezee matendo wanayofanya si mazuri. Amen. Akamwambia, ongelesha watu, kwa sababu mwingine atasema mimi nilikuwa mlevi sikusikia, nilikuwa msherati sikusikia, nilikuwa nafanya hivi sikusikia. Kwa hivyo Bwana akatuma nabii Isaya akaweze kuongelesha hawa watu. Mstari ule wa pili, maana Bwana ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote, awaangamize kabisa. Amewatoa waende kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ameongea, anaongea na hawa watu. Ametuma nabii aende awaambie ya kwamba ameona yale mambo yanatenda na ghadhabu yake, hasira. Amen. Mungu ana hasira na watu ambao wanacheza na kanisa. Mungu ana hasira na watu ambao hawamusikii. Mungu ana hasira na wale pretenders. Amen. Kwa hiyo ametuma nabii aende aongeleshe hao watu, anawaambia hata kama wako na jeshi, hili jeshi Amen. Niko na mambo nafanya sasa, nafasi ya kuja church basi haipatikani. Nataka nikuambie leo hii kwa jina la Yesu Kristo, when you give God the first priority, amen, yeye anaangalia mahitaji, anaangalia masilahi yako, haitakuwa damu yako tena. Haleluya. Sasa hapa anasema kwamba hawa watu, jeshi lote, maana jeshi ni security. Anytime you hear about wanajeshi or the army, it is a security, which means you can secure yourself in the house, you can secure yourself in your business, you can secure yourself in the place of work, you can secure yourself in your marriage, thinking that you are saving yourself. It is not like that. Jina la Yesu lipewe sifa. That is why what you value most than God, it comes to a perish. Amen. Sasa hapo angalia kwa nini mambo yako yanaharibika. For example, this church belongs to God. It is not Emoja's property. It is God's property. That is why I say I value the church most than anything else, because it belongs to God. Na ndiposa naambia hata watu wengine, naambia mke wangu, naomba Mungu sana afanye maajabu tuishinge kanisani. Halo? Tuishinge kanisani. Nikiamka usiku niko kanisani. Nikitoka kule majira yote niko kanisani. Yani I am happy. I'll be very happy to live in the church than kutembeaga nikiruka mitaro hii. Sasa hii tungemaliza tu ikiwaambia bye bye. Tukiingia hapo. Jina la Yesu lipewe sifa. How happy is it? Kwa hiyo anasema hili jeshi lote litaangamia. Mstari wa 3, watu wao waliouawa watatupwa nje, na uvundo na maiti zao utapaa juu, na milima itayeyusha kwa damu yao. Hapo sasa damu imeanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wao wataangamizwa. Wewe utaona maiti kwenyu, utaona watu wakikufa vifo ambavyo havimpendezi Bwana, na hata mili zitatupwa tupwa. Amen. Right now, can you see what is happening in the country? Can you see what is happening in the villages? Can you see what is happening in the families? People are dying. Mtu anainuka na hasira na kata mwingine. Mtu anapigwa risasi, mtu anafanywa hivi, sio COVID, sio magonjwa, mpaka ma mortuaries, the morgues zimejaa. Watu wameona biashara nzuri ni ya morgue. Wanatengeneza majumba za kawa za kuweka maiti. Angalia siku kama ya kesho, how many bodies are going to be removed in the morgues? Amen. Amen. It is a time for somebody to say in the church, it is not my blood. The spirit of burying people every now and then, the spirit of seeing dead people every now and then, haitakuwa portion yangu, inakataa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa watu wamechukua ni kama mtindo, wamechukua funeral services, wananunua magari nzuri nzuri, magari zenye hazipo hata kanisani, kana kwamba mtu aliyefiwa, mtu aliyekufa aona gari lenye amebeba nalo. And that is why when you tell people we need to break this, it seems this thing is not their portion. Mtu ana chaguo lake. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nasema damu ya hawa watu itakuwa inatiririka kutoka milimani. Amen. Right now, how many people are dying?
La Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba hiyo damu ya watu wa ukoo, damu ya village ya kwenyu, damu ya mateso, damu ya ajali haina nafasi juu yako wakati unapotii sauti ya Bwana. Yeah. People are crying. Tunavunja leo, kesho madhabahu, kesho ingine hii, kesho ingine hii, and people, they don't know what they are after. You should know what you are after. Amen. Mstari wa 4, na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa na mbingu zitakunjwa kama karatasi, na jeshi lao lote litanyauka kama vile jani la mizabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyaukavyo na kuputika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anaongea kwa wale watu wanajua mambo ya mbingu, watu ambao wanakaa madhabahuni, watu ambao wamefanya mazoea ya kanisa. Amen. Anasema wale wanaamrisha jeshi la mbinguni, Bwana anasema litakunjuliwa, hilo jeshi la mbinguni litakunjuliwa. Haleluya. Na litaondolewa. Wale ambao wamewekewa security ya dunia hii wataondolewa, na maisha yao itaanza kunyauka kama vile jani ikishikilia mti unyauka. Amen. Kwa hivyo sio ajabu wakati mtaona makanisa, watu ambao wako ndani ya kanisani wanaishaisha hivi, lakini sio Christian Praise Center, sio Christian Praise Center, sio Christian Praise Center. Nasema makanisa zingine na madini zingine zaweza shikwa hivyo, lakini Christian Praise Center iko chini ya agano la damu ya Yesu Kristo. Wanapopata kikombe hawatanyauka, wanapopitia maombi hawatanyauka, wanaposema sio damu yangu hawatanyauka. Amen. Mimi naongea tu na mtu ambaye atashikana na imani hii na aseme kwamba mimi nataka nikuwe mahali. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. You know, the seriousness of a person makes that person to achieve what he or she wants. No matter how many times you fail, but the seriousness you are makes you to achieve what you want. Praise be to the living God. Praise be to the living God. So people, instead of being serious, hallelujah, badala ya walokole wapate nafasi yao na Mungu, badala ya Wakristo wapate nafasi yao na Mungu, wamepata nafasi katika mambo yao ya kibinafsi, wakasahau Mungu aliyesema kwamba inahitaji utafute uso wangu kwanza. Na ndio maana unaona mambo imeharibika, ndoa hazisimami, biashara haifanyi kitu, kazi hazifanyi kitu, hata kile cha maana sana, afya ya watu, yani watu hawana afya. Ni kwa sababu wamekubali maagano mengine. Mtu anasema ugonjwa huu ni wa kwetu, mama yangu ana ugonjwa huu, baba yangu ana ugonjwa huu, anko yangu alikuwa ugonjwa huu, nani wangu alikuwa na ugonjwa huu, lakini naamini kwamba kwa jina la Yesu Kristo unasema it is not my portion, it is not my blood. Leo inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Can you somebody clap to Jesus? Hallelujah. Number 5. Maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni. Tazama, utashukia Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu. Amen.
Your brothers and sisters wanaweza kuwa hawataki kukombolewa, lakini wewe ukikombolewa utakombolewa na kizazi chako chote. Maana Bwana anasema nitaokoa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Ulio hapa na kutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho ya damu ndani ya maisha yako haina uwezo tena. It is not your blood.
Amen.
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 Alipotuma nabii Isaya aliweza kuongea na watu hawa, akawaambia itaanzia Edomu. Amen. Edomu mwanzo ilikuwa mji ambao Bwana alipenda, na walipoenda pale wakaabudu miungu, Bwana ghadhabu ikashuka juu yake. Yawezekana I've heard in Nairobi watu walikuwa wanapenda Mungu. Enzi zile makurusedi zilifanyika Nairobi. Nairobi ilikuwa taifa nzuri, lakini sasa hivi kila nabii akiinuka anasema Nairobi. Haleluya. Waganga wakiinuka Nairobi, wazinzi wakiinuka Nairobi, ukahaba ukiinuka Nairobi, wachungaji majambazi Nairobi, manabii wa kuosha watu Nairobi. Lakini raundi hii tusafishe anga ya Nairobi, tuseme Yesu anaweza. Amen. Not all churches, they are of this. Kanisa zote sio eti zaweza kuwa zafanya sarakasi. Kuna kanisa ambazo zinafuata neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo wewe unayetutazama, njoo hapa mahali manafundisha neno la Mungu. Christian Praise Center Church, Industrial Area, Nairobi. Praise be to the living God. Tunatafuta kilicho ndani ya roho ya Bwana. Hallelujah. Praise be to the living God. Mstari wa 6 inasema, upanga wa Bwana umeshiba damu, umenona kwa unono kwa damu ya wana-kondoo na mbuzi na mafuta ya figo za kondoo waume, maana Bwana ana dhabihu huko Bosra, machinjo makubwa katika nchi ya Edomu, na nyati watatelemka pamoja nao, na mahasai pamoja na mafahali, na nchi yao itolewe kwa damu. Amen. Praise be to the living God. Yaani tukifikia kiwango kama hicho, watu walikuwa wanatoa sadaka za figo ya mbuzi na nini wanapelekea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali wanaishi kwa uchafu. Kwa hivyo nasi tunataka tuseme kwamba hatutaki sadaka hizo za mbuzi, figo, nyati, nini, zote hatutaki. Tunataka Mungu ashuke aongee nasi ana kwa ana, kama vile Mungu alivyoongea na watumishi wake wakina Musa, alipoongea na kina Yeremia, alipoongea na kina Elisha, apate nafasi ndani yetu aongee nasi. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo mtu aseme si damu yangu, maana watu wameishi maisha kama hii, maisha ambayo ni ya mateso, maisha ambayo ni kilio, maisha ambayo ni ya mahangaiko. Ni leo tu Mungu akuambie, Mungu, nataka hii damu iniondokee. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utaweka mkono wako kifanikiwe, mambo yote utakayotenda ufanikiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, maana ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo, ili kuishindania Sayuni. Amen. Kwa wale ambao wako katika njia za Bwana, Bwana anasema ya kwamba kisasi chake, afadhali wewe uko hapa ushindanie Sayuni. Usiangalie yule ambaye unaishi naye karibu, usiangalie yule ambaye ameanguka, usiangalie yule ambaye anasema haendi kanisa.
Maana atakufanya usiwe mwombezi, atakufanya usifanye kazi ya Mungu. Tushindanie Zayuni. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule Zaburi 79, Zaburi 79, Zaburi ya 79 mstari wa pili na watatu. Hebu tuanzie mstari wa kwanza. E Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako, wamelinajisi hekalu lako takatifu, wamefanya Yerusalemu chungu chungu, wameziacha maiti za watumishi wako ziwe chakula cha ndege wa angani, na miili ya wateua wako iwe chakula cha wanyama wa nchi. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mazishi. Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Can you see kile Bwana anavyotuambia? Yaani mataifa waliingia katika mji wa Bwana wakaunajisi. How many people wameingia kanisani wakapata nafasi madhabahuni, hawakutumia vizuri, wakanajisi, uwepo wa Mungu ukaondoka madhabahuni. Amen. Right now, dada mzuri, ndugu mzuri anayetaka kutumika imebidi afie kule nje, hata mili zao zaozea mbali, kwa sababu hawa walinajisi kanisa. Amen. Watu ambao hawakuwa na misingi ya Mungu wakaingia kanisani wakatia kanisa doa. Uponyaji hauwezi patikana kanisani, amani haiwezi patikana kanisani, maana walitia kanisa doa. Wale waimbaji, waombezi, watu ambao waliacha utukufu wa Mungu wakaingiza miili. Biblia imewaita mataifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hawataki kuonywa, akionywa ni makosa. Amen. Wana kiburi, they are Mr. Right and Mrs. Right. When you tell them, please, hii umekosea, anasema hii church ilimchukia sana, kila dakika anasomewa, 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 anasomewa. Amen. When you tell them that we need to pray, anakuambia hii hapana, we can't do this, we can't do this. Amen. Lakini maombi yangu siku ya leo, nataka Mungu akufanyie maajabu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama walinajisi, leo hii kupatikane kitu kitafanyika juu ya maisha ya mtu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naamini kuwa Mungu ameweza kuwa nawe majira kama haya. Mstari wa 3 inasema, wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mazishi. Yaani wamechafua kila kitu. Ukitoka hapa uende Nairobi town, kanisa haipendezi. Ukitoka Nairobi town usonge Mlolongo, haipendezi. Ukitoka hapa uende Nakuru, haipendezi. Ukitoka Nakuru uende Magharibi, haipendezi. Yaani kila mahali wamechafua. Lakini leo tunaomba Mungu afanye ishara na muujiza. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awatende mema, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatakase kwa ile kweli, na damu ya Yesu ikutende yaliyo mema. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Jioni hii.
Mtu. Amen. Kwa yule ambaye anatazama, asema kwamba ututazame katika mtandao wa YouTube Pastor Emoja, naye Mungu atakubariki. Facebook ama Meta, ututafute katika mtandao wa Meta Christian Praise Church Industrial Area, naye Bwana atakubariki. Praise be to the living God. Unaye sadhabihu zako waweza tuma katika tel namba yetu 549 8825. Natuma ujumbe ama kutupigia simu 0721 866 460, naye Bwana atakubariki. Tunapoingia katika maombi, naamini kuwa Bwana wa mabwana anaenda kutubariki, atatuinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo wewe unayetutazama, connect us in prayer, naye Mungu atakutenda makuu. Tusimame tuingie katika misingi ya maombi. Asante. Bwana akubariki, Bwana akutende mema, Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai.